Mguu juu, maneno tumemaliza.
Sawa. Asante dadangu, asante.
Maliza kabisa. Asante. Karibu, karibu, karibu. Mimi pia nataka niende. Sina maneno mengi, nilikuwa nataka tu kuje uone mwili yake haijapatikana, hakuna kitu yoyote. Hata wewe umeniambia hajakusumbua, si ndio? Mimi maneno yangu inakuanga nywe safi.
Hajanisumbua. Umenisaidia dadangu, umenisaidia.
Safi, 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 safi. Lakini wewe ulikuanga na tabia nyingine hapa.
Tabia gani tena dadangu?
Ati unajifanya mbele yangu, ulikuwa unajifanya sana ati oh, uko na bwana, mimi sina bwana, yani ulikuwa unajifanya mimi nimetoka kwa bwana wangu, bwana wangu amenibaia nini? Unaona mabwana venye ni mafisi. Unaona bwana venye wanajifanya?
We, dadangu hata usiongee.
Mimi nilikwambia aje?
Na we dadangu nikuulize, na wewe utaoleka siku gani?
Dadangu, nitaoleka tu.
Siku gani dadangu?
Mambo yangu iko mdogo mdogo. Mambo yangu iko kwa line.
Dadangu, pia wewe nafaa uoleke dadangu.
Nitaolewa. Na tena nataka kuolewa na mtu wa pesa. Hata mimi nilipata mtu wa pesa.
Dadangu.
Hiki tunafanya hapa, hiki tunasaidia watu. Nakwambia, hata mimi naenda tu kufanya tu kitu, hata mimi naenda kupata.
Sawa.
Nimepata, nimefanya mpango mwingine hapo. Nimefanya mpango mwingine hivi hivi. Nje yangu tu ni ile tu inyoroki vizuri. Lakini najua hapo nikikaa chini nione, naona tu maisha yangu hapo mbele iko sawa. Iko sawa.
Dadangu ukiwa na nyumba yako, nitafurahia sana.
Utafurahi kweli wewe?
Nitafurahia.
Utafurahi kweli?
Umenisaidia dadangu.
Wewe na sikuamini.
Mpaka adui yangu akakufa.
Utafurahi, wewe huwezi.
Asante dadangu.
Wewe huwezi.
Asante dadangu.
Wewe nyamaza hapo. Nyamaza hapo. Nyamaza, relax.
Amenisumbua ya kutosha. Amenisumbua.
Mimi wacha nikwambie, mimi hata nisumbua.
Sipati mtu.
Mimi wangu kwanza atakuja kama sahani, nikimweka pale anaanguka.
Anageuka tu peke yake.
Nisipomuokota aokoteki.
Koteki ni wewe tu.
Namweka hapo. Akimwaga ni wangu nataka atanipa.
Dadangu.
Kwanza mimi wangu atakuanga tu, hey my love, honey, sweetheart, ule nimemweka babe.
Babe.
Hey, hey. Huyu hata hajakula raha.
Dadangu.
Hey, hey. Mimi nitakula. Usiangalie umri wangu mama.
Sawa.
Usiangalie umri. Kwanza maisha inaanzanga na 30.
Sawa Rose.
40.
Dadangu Rose.
Lakini nyinyi mnaolewa mkiwa wadogo, ndio maana mnanyang'anywa. Unaona?
Dadangu, umenisaidia.
Umeolewa kuwa mdogo, mwanaume anazoea na wewe, ndio analeta kibeshebeshe. Kishore shore, kishore shore, eh?
Acha alale. Huyu amenisumbua kutosha.
Mimi unaona nikioleka nikuwa mkubwa, hataleta third wife ama second wife.
Sasa mama yake.
Itakuwa tu ni mimi.
Na dada yake nataka uoleke kama ushaniekea huyu mamake chini pia.
Mama yake wachana naye. Mama yake nimeshajua. Hata before tufike hapa, nilikuwa nimejua hiyo ni threat. Unajua tumebeba mtoto wako wewe? Unajua tumebeba mtoto wako? Eh? Nyamaza. Nyamazisha mdomo ama huyu mtoto aone moto. Ama ubaki na yeye hapo. Unataka kubaki na yeye hapa? Eh? Wacha kwanza. Tunafaa kumnyamazisha. Unyamaze forever. Kwa saa hii tunafaa kukunyamazisha tuongee story yetu kama madada. Weka huyu mtoto chini. Shika hivi, shika hivi. Atanyamaza. Kuna story kwenye hafai kusikia. Nataka umwambie. Bibi wa pili alale, sema hivyo.
Bibi wa pili alale.
Bibi wa pili alale.
Bibi wa pili alale.
Kwa nguvu, bibi wa pili alale.
Bibi wa pili alale.
Kwa nguvu, Anyamazishe mdomo.
Bibi wa pili alale. Anyamazishe mdomo yake.
Hey.
Alale kabisa.
Dadangu nyamaza. Ataongea. Ajifanya jifanya hapa. Kwenda. Tutafanya vitu kwa sababu yako.
Sumbua.
Po. Po.
Anashindwa.
Shindwe. Shindwe. Dada yangu naona wewe hauna hii nguvu ya kufanya hizi vitu. Kila kitu nakufanyia unafaa kujifanyia pia wewe.
Dadangu
Ikifika kwangu hautanisaidia.
Dadangu asante.
Hizi vitu zote nakufanyia. Unaona amenyamaza?
Amenyamaza kabisa.
Amenyamaza. Wewe ulikuwa unamsikia. Si mimi ndiye ananipigia tu kelele hapa. Wewe unasikia tu. Anakuambia anaongea, wewe unasikia tu. Nakwambia anaongea, anipigia analia lia hapa, wewe unasikia, unanyamaza. Mimi ndo namsikia. Na wewe naona hata kushika kusema kwa nguvu hauwezi. Hii kitu inataka courage bwana.
Sawa.
Tuko kwa vita, tunapambana.
Sawa.
Eh? Kwanza tunapambana na hata vitu zenye. Unaona sasa mimi ndo namuona. Namsikia.
Dadangu, asante.
Nakwambia, wacha nikwambie, unaona?
Nimewezana na hii pepo.
Hii ni pepo.
Dadangu, asante.
Hii si malaika, hii ni pepo. Kwa sababu mtu mwenye amekufa kwa bwana mtu, huo ni pepo.
Asante dadangu. Asante dadangu.
Hata Biblia inasema hivyo. Na mimi nikisha niliua, hiyo plan iliingia.
Asante dadangu.
Lakini nitaenda na niende kanisa.
Dadangu.
Niende naisema ngaje, niende nitubu.
Utubu.
Dadangu, unajua hata Mungu alisema ukifanya dhambi unatubu.
Ah. Unatubu.
Alafu tunaanza hivyo.
Tunaanza.
Hiyo ndio tunataka kwenda kufanya. Najua mimi Mungu, mimi nitaenda mbinguni. Na ndio maana nitapata bwana mzuri. Usijali.
Sistangu. Sistangu ukipata bwana mzuri.
Nitapata.
Tafurahia.
Nitapata wako.
Ukweli dadangu.
Wako. Kwanza si ana ule wangu ako na Range Rover, ule ako, yani ule Mercedes, yani gari unachagua tu.
Dadangu.
Na ni mkubwa.
Dadangu.
Wewe nakwambia. Hey, utanisikilia wivu, lakini isifike hapo.
Dadangu. Rose. Sawa.
Mimi acha nikwambie, nikiolewa hata sitakuwa karibu na wewe.
Kwa nini dadangu tena?
Ndio nionee wivu. Mi wacha tu niende mbali.
Dadangu. Dadangu vile umenisaidia dadangu.
Mimi nikiolewa nitaenda tu mbali mama. Nikuache. Si wewe nimekusaidia?
Dadangu usiniache.
Mimi nitakuacha tu.
Usonge tu karibu na mimi tu bado.
Siwezi, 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 siwezi.
Dadangu.
Hapa kenye nimefanya hapa umenilipa ya nini?
Umenisaidia pakubwa.
Umenilipa ya nini? Si unafaa kuniambia dadangu, si ukuje nikupatie hata maji.
Dadangu. Si wewe unajua tu vile tutaongea kwa nyumba dadangu.
Hapana, kuna kuongea.
Unajua tu.
Sasa ndio tunafaa kuongea. Unafaa kuniambia nitaenda niongee na bwanangu, nitaenda niongee na bwanangu, hata kama utamwambia kenye nimefanya, lakini unanipendekeza pendekeza.
Najua tu vile nitakufanya dadangu. Najua chenye nitafanya dadangu.
Unafaa kwenda kusema dada yangu Sheila ako hivi, Sheila ako hivi, mume wangu Sheila ako hivi. Unanipendekezea yeye ndiye at least unajua bwana wako hataniangaliangi.
Bwanangu, kwa nini kuangaliange?
Sijui, mimi nikikujanga kunini naona tu anajipapasa, kumbe alikuwa na hiki kitu kimelala hapa.
Wachana na huyu.
Na unafaa kuenda unipendekezee at least useme dadangu ni mzuri, dadangu anafanya yeye, at least hata yeye.
Huyu bado mama yake.
Unajua wanaume wakiamka kila saa hataanza kunipenda, alete akili ya hapa.
Acha tu.
Kama dada yako.
Tamwambia, nitamwambia.
Hiyo maneno inakuwa wewe nawe wewe hujui kuongea na mwanaume.
Nitamwambia, Dada, nitamwambia, nitamwambia.
Ndio maana bwana wako anakuacha. Sidhani kama utamwambia.
Sasa nitamwambia sistangu Sheila amenisaidia sana.
Utamwambia aje? Hebu niambie. Aje, nimekusaidia kwa njia gani? Kwa njia gani?
Amenisaidia, eh? Si umefanya mpaka huyu amelala Sheila.
Sasa hiyo ndio utamwambia ati nimefanya mpaka huyu amelala.
Siwezi mwambia hivyo direct.
Mimi nataka uniambie. Hapana, hufai kumwambia hivyo. Wacha huu pepe mdomo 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 mdomo. Hiyo ukiambia bwana wako si na venye amependa huyu bibi wa pili amekuacha. Wewe unajua wewe ni kiroboto pia wewe.
Aki dadangu sasa tena unaweza tena kunigeuka.
Wewe unadhani kwa nini alikuacha? Si mimi nakwambia tu kweli, hakuna mtu atakwambia.
Mbona unanigeuka dadangu?
Sikugeuki.
Dadangu unajua vile unanigeuka bwanangu, dadangu.
Sikugeuki. Mimi sikugeuki. Unaona, unadhani kwa nini alipata karembo?
Dadangu acha nikwambie.
Enda umpeleke, muonyeshe. Wewe hata upendekezangi madada zako, hata kwa sana sana mimi. Mimi hata umewahi juu yangu na bwana yako.
Na dadangu sasa tunasema nini shuali na bwanangu kukuhusu?
Hapana, hapana. Mimi naye sipendi hiyo. Nimekusaidia, hata wengine hawezi kwa kusaidia vile nimekusaidia.
Hatuwezi ingilia maneno yako. Ah, dadangu.
Mimi mwenyewe ndio saa zingine hata akiamka mimi ndiye atanianzia. Lakini wewe utakuwa unalala tu juu kwa kitanda.
Dadangu. Wewe ushanisaidia pakubwa, Mungu atakubariki dadangu.
Mungu hawezi bariki.
Atakubariki.
Wacha
Ushanisaidia pakubwa. Ushanisaidia pakubwa dadangu.
Mungu hawezi nibariki. Ushagundua faith without action is dead. So Mungu huwezi kaa tu chini u expect Mungu akubariki. Wewe ndio unafaa kufanya kitu. Ndio pia unafaa kuniombea sana nipate Bwana.
Dadangu. Wacha tu. So najua bwana mwenye nitakupea.
Unaonanga watu wengi wanasema sister yako ni mbaya.
Nitakutafutia.
Kila mtu anasema oh, sister yangu ni mbaya, ndio maana hata ulinichukulia mimi ni mbaya.
Nitakutafutia pia wewe ukwae kwako.
Hata uniambii. Mimi sitaki unitafutie.
Nitakutafutia.
Mimi nataka tu kitu utanisaidia kwa hii yote.
Nitakutafutia.
Enda uniongelee na bwana wako, umwambie venye niko, dadangu ni mzuri. Ndio hata siku nyingine nikikuja kukutembelea, at least akufree, Anaweza ongea.
Hiyo ndio kazi yenye nitafanya dadangu.
Unanisaidia kwa hii.
Nitakushughulikia.
Kwa sasa shida inakuanga wapi?
Nitakushughulikia dadangu.
Tunaweza ongea, tuongee, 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 lakini ukifika kwa nyumba unasahau.
Akinta, wacha tu dadangu, nitaongea na yeye.
Unasahau. Lakini wacha nikwambie, hiyo maneno uangalie, tafakari vizuri.
Nitaongea naye hata kuacha, sawa?
Hiyo maneno ujaribu kutafakari vizuri, kwa sababu unaona watu wengi wananiongeleanga mimi ni mbaya, mimi ni mbaya, kila mahali mimi ni mbaya, mimi ni mbaya, watu wametengana nyinyi na mimi, na mimi ndio umenikujia nikakusaidia.
Nitatafakari. Ewe na umenisaidia dadangu.
Sasa unaona kitu rahisi, kitu rahisi, unaita tu watu wawili watatu wanafanya kazi, Alafu kitu yenye inabaki ni mimi kutengeneza ndio tusiishi kwa njia mbaya yoyote, njia yoyote mbaya, asitusumbue.
Haki umenisaidia. Umenisaidia dadangu. Kutengeneza mbaya.
Ona venye analala.
Wachana na huyu dadangu.
Sasa hiyo shape yako itakulwa na mchwa.
Wachikulwe kabisa.
Mfupa yote itakulwa, shindwe.
Ikulwe kabisa, ishindwe katika jina.
Chukua bwana wa mtu. Huo bwana kwanza hakukuwa wako.
Mbaya. Ilikuwa wangu.
Na wewe pia uchunge. Tena utapata mwingine.
Sawa. Huyu dadangu.
Kama umekosa kuweka bwanako vizuri, atatafuta mwingine.
Nitamweka vizuri, nitamweka vizuri dadangu.
Utamweka vizuri. Hizo miaka zote umekaa miaka ngapi?
Nitamweka vizuri.
Miaka ngapi?
Dadangu, nitamweka vizuri. Si niko na wewe dadangu sasa, si huyu ameenda. Wewe ngoja utaona.
Hapana.
Utaona tu vile nitaweka huo mwanaume.
Sasa unaona, wacha nikwambie.
Sasa naweza zaa sasa.
Sasa wacha nikwambie. Kitu utafanya ukitaka kumweka vizuri, jifanye mzuri kwa watoto. Saa zenye hayuko, nakwambia unawafanyia zile kitu wanapata.
Najua. Nakwambia.
Hey, watajua.
Dadangu, wewe.
Akikuja unaweka toto sasa nini?
Naweka watoto mbele, si ndio?
Sawa. Sawa.
Toto.
Unamweka mbele, unafanya nini? Baba akienda tu hivi unafanya. Mimi kwanza nataka hata wanini. Mimi by the way utakuwa unanipigia simu kama mzee ametoka.
Sawa.
Nataka kuja kuona hao watoto. Hata mimi niwasalimie.
Sawa.
Wajue anti amekuja.
Uwabeba kwa hata kidogo, wajua anti yao.
Wajue anti yao na wajue venye anti yao ni mzuri.
Ni mzuri.
Kwisha. Kwisha.
Sawa.
Kwanza hii kifo ya sister yangu. Hii kifo ya shemeji yako imetuleta pamoja. Na tutakuwa pamoja.
Imetuleta kabisa. Aki.
Wacha nikwambie dadangu, tutakuwa pamoja.
Tutakuwa pamoja sister yangu. Tutakuwa nawe pamoja.
Tutakuwa pamoja. Wacha alale hapo.
Wacha alale.
Alala, unaona mtu mwenye amekufa huwa ananyamaza. Akiambiwa nyamaza nyamaza.
Ametusumbua. Dadangu, unajua kazi.
Sasa wewe unifanyie hiyo maneno.
Najua vile nitafanya.
Hiyo kitu najaribu, enda uongee na bwanako, mwambie sisi yangu vitu wanasemanga watu wanasema ni mbaya ni mzuri.
Najua vile nitaongea tu naye pole pole.
Enda tu uongee na yeye.
Najua vile nitaongea na yeye.
Hata unamwambia ninunulie hata kagari.
Sawa.
Na unamwambia hata kama by the way akikupeleka hata malls, unaenda unamwambia ninunulie sister yangu. Anakuwa akiuliza shape gani, anambia sister yangu ako na shape, ni mrembo, ako hivi.
Sawa.
Unamleta karibu bwana.
Sawa.
Hizi vitu ndakufundisha mpaka lini?
Najua, najua.
Wewe unajua ulikuja ukapatikana kama nataka, sitaki. Siku hizi uko wapi?
Dadangu.
Unapata mtu mwenye anajua kuambia mwanaume kuja na anakuja. Wewe ukisema kuja anakuja.
Akuji, akuji. Dadangu umenisaidia. Dadangu.
Wacha nikwambie na venye wewe, wacha nikwambie ukitaka kuweka mwanaume kaa classy.
Sawa dadangu.
Be a commanding wife. Nataka na nataka.
Sawa.
Unaona? Mtu kama mzee wako hafai kumhurumia ati oh, akikwambia I don't have money unasema oh, sawa tu, kwa sababu hivyo ndio umekuwa ukifanya. Alipata mtu mwenye anamwambia nataka gari na nataka, na alikuwa anampatia.
Saa hii dadangu, hata maji napeleka maji moto kwa bafu, maji ya kunawa namchemshia moto. Saa hii nataka kumshika hivi na mkono mbili.
Na mimi unafaa umuongeleshe nikuje nikae huko. Nataka nikuje huko hata nikae mwezi mmoja, nione ndoa yako venye iko.
Nitamuongelesha, nitamuongelesha, nitamuongelesha dadangu.
Nataka kuja huko mwezi ngapi? Nione ndoa venye iko.
Moja.
Ukimuongelesha vizuri, najua nitakuja.
Utakuja. Nitamuongelesha dadangu.
Nitakuja nikata mwezi mmoja.
Nitafurahia dadangu sana.
Najua nitatoka na kitu mzuri. Kabisa. Maisha ni hivyo.
Maisha ni hivyo hivyo.
Unachukulia tu, ukitaka kumaisha iendelee vizuri, unachukulia vitu zile ngumu simple. Alafu unakuwa sawa. Lakini uking'ang'ana, unalia kwa nyumba, oh, dadangu ametoka ameenda tena kwa mke mwenza.
Nililia ya kutosha.
Ha? Wewe hukutosheka, hata saa hii utalia.
Nililia ya kutosha. Saa hii sasa siwezi lia tena.
Mimi nataka ulie vizuri kwa hii matanga. Nataka ulie ile ya nduru, ile ya hiyo matanga.
Aya, nitalia, nitalia.
Lia vizuri. Mpaka unaenda unamwambia baby, relax, niko tu pa karibu. Mrela, unamweka karibu mpaka anaona alifanya makosa.
Nitamweka karibu.
Unachukua watoto unakaa nao. Wakienda.
Mtoto sahii ni wangu. Dadangu sikuwa na
Hata usipozaa, hata nisipokupatia hiyo, nitakupea, lakini utakuwa na wako.
sawa.
Lakini hata nisipokupea uko na watoto.
Niko na watoto dadangu.
Si uko na watoto?
Nakuambia singeweza zaa. Sikujua kama nitazaa.
Na by the way ninakumbuka ukiniambia mlikuwa mnaenda hospitali na unaongelesha daktari anapeleka hivi.
Dadangu.
By the way, wewe ulifanya mzee wako, wewe ndio ulifanya mzee wako pia aka.
Hivi hiyo maneno hivi. Dadangu umenisaidia. Akapata huyu.
Kwa sababu ulikuwa unasema oh, alafu ulikuwa unamgombanisha kila saa. Ni wewe ndio uko makosa, hufai kuambia mwanaume hivyo.
Nakuambia huyo mzee sasa saa hii nimeacha kumgombanisha. Saa hii sasa niko na watoto.
As long as uko na pesa,
Saa hii sasa niko na watoto dadangu.
mweke tu karibu. Na wacha nikwambie, ukipata bibi watatu ni shida yako, mimi sitaingilia.
Dadangu.
Mimi sitaingilia.
Dadangu. Dadangu ngoja utaona.
Sitaingilia, nitaenda tu kabisa.
Sina kuambia hadi maji moto. Ni mimi tu.
Oh, Mimi kitu nataka kukuacha naye kwa sababu time mtu anaweza kuja aone kitu tuna nini, kitu inaendelea ama tusikie.
Nitakuwa na yeye hapa.
Nitakuacha naye. Nataka uende uongeleshe bwanako. Mwambie sister yangu ni mzuri, mwambie nini nini, umesikia?
Sawa.
Hivyo. Tunaweza enda tuangalie venye nini tunaweza patana huko, si ndio? Hebu tuende tuangalie. Lakini wacha nikwambie, ukikosa kumwambia, ukikosa kumwambia, ukikosa kumwambia hiyo siku ndio unaweza ona pia mimi ni mbaya.
Sitakosa. Sitakosa. Sitakosa.
Nenda tu kumwambia babangu ni mzuri. Sawa. Tutaonana?
Sawa.
Tuonane. Sawa. Salimia huyo bwanako.
Sawa, namsalimia.
Sawa. Karibu nitoe siri, lakini Mungu wangu, hiyo kitu lazima nipate. Kitu nataka lazima nipate. Wacha tu ang'ang'ane. Najua pia yeye ni mjinga. Ataenda aongeleshe bwanake. Acha aende anitengenezee njia, Mungu wangu. Hiyo kitu nataka lazima nipate. Woo! Hallelujah. Let me go.
Wameenda. Wameenda John. Uko sure wameenda? We. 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 Ukistaajabu ya Musa, utastaajabu ya wanene. Ukistaajabu ya Musa, utastaajabu ya wanene. Mimi nimekuambia.
Leo sasa nimeamini utastaajabu ya wanene.
Wanene. Mimi naona nikisema, oh, Mark. Ndio hiyo sasa umejionea.
Ewe. Ama. Ama.
Amezibwa. Mimi nakwambia uchawi kilo 10.7 ndio hiyo. Ukistaajabu ya Musa utastaajabu ya wanene.
Dunia simama nishuke.
We mama. Madam. Madam. Madam.
Amefungwa mama. Si umesikia?
Chinekene.
Oh.
Chine. Ukistaajabu ya Firauni utaona ya wanene.
Unafanyanga aje?
Umeona mambo?
Fyakwa.
Mambo yenye inafanyika. Hai. We madam. Madam.
Naweza ongea.
Madam. Mambo imechemuka.
Huyo ndo mke mwenza. Ama anaitwa ngwa?
Mke pweza ndio huyo.
Alafu ni sister yake.
Huyo sasa ni kama ni dada yake. Amemuonesha mke pweza venye akufa. Maajabu. Hapa kuna mambo ambayo itatushangaza. Mimi hiyo imenishangaza. Mimi hiyo imenishangaza.
Juu ya bwana.
Bwana. Na umeona umekuja hadi na mtoto au mama. Yaani hadi anafurahia juu ya hizi za. Sasa amechukua mtoto, amebeba, hata sana anafurahia huyo mtoto sana anamuita mama. Tena umesikia anasema nini? Wanaenda kuzima mama ya huyu.
Tunafaa kupata mama yake.
Mama yake tunafaa kumpata as soon as possible. Sasa unaona wamemziba. Yenye hawezi toa information. We mama. Madhe. Madhe. Naona mambo imechemuka. Mimi sikudanganya. Mambo imechemuka. Mambo ya kiajabu ndugu yangu.
Tuwafuate.
We. Tunafaa tufikirie kwanza, naona wewe unaona aje? Tufikirie venye hii mwili tunaweza ichange from hapa tuiweke position nyingine.
Tuliambiwa tusitoe mwili hapa.
Hii.
Umesikia hao pia hawana plan za kuitoa hapa.
Yeah. Ai.
Kwa hivyo.